Yaa Salaam TV.
Mshikamano kati ya Wakristo na Waislamu katika nchi ya Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza shehe wetu, tunakupongeza mchungaji wetu. Mimi leo ni kama vile bosi wako, lakini nataka nikwambie mimi mnyenyekevu sana. Sitambi kwa sababu ya kuitwa katibu mkuu, wewe ukaitwa mkurugenzi wa mambo ya dini. Ni utumishi. Wewe ni sini ya kwangu, mmefanya kazi kubwa. Ninaomba nchi itambue mchango wa viongozi hawa. Mikoa yote ya Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano ipo ambayo inaunganisha Waislamu, Wakristo na viongozi wa mila. Lakini jambo la pili, mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuwashukuru wakuu wa mikoa yote Tanzania na wakuu wa wilaya zote Tanzania, ukiongoza wewe na mkuu wangu wa mkoa wa Arusha ninakotokea. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika kuunganisha Wakristo, Waislamu na viongozi wa mila, na lengo letu ni moja tu, si swala la kufikiri tunaweza tukaabudu pamoja kwa njia moja. Hiyo tumeongea na Musa daktari, hiyo ni kitu hatutegemei kwamba Wakristo na Waislamu waabudu kwa mfumo mmoja, si lengo letu. Lakini lengo letu ni nini? Ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi, tunaunga jitihada za serikali mkono za kuishi kwa amani. Takbir! Sasa hapo si mmeongea. La mwisho kabisa, ninaomba niseme hivi kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania. Hivi karibuni mwenyekiti wangu taifa Shehe Daktari Musa Salum aliniambia sasa tunahitaji kuvuka mipaka. Ziko nchi zilizotuzunguka hazina raha kama hii. Kongo wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Burundi wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Mufti ukituita tutakuja na shehe, tutawaunganisha pamoja. Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Tuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupi utakubaliana na mimi, vaa tu ya Waislamu ilivyokaa, tuna la kujifunza hapo, na mengine na mengine na mengine. Takbir! Lakini nimalize kwa kusema na ninyi Waislamu muna ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kaka yangu shehe na daktari. Mama yake aliyekaa pale ni mama yangu, na mama yangu ambaye amelala juzi ni mama yake. Huyu ni kama kaka yangu. Tukikaa na doktor sisi tunajiona familia moja. Waislamu mna kitu ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo, na sisi Wakristo tuna kitu ya kujifunza kutoka kwenu Waislamu kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Kaka yangu nakushukuru sana. Takbir.
Yaa Salaam TV.